This is heavenly image manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.
I see someone by the name Alita. To this man, Alita. Alita. Ngoja muangalie watu wanavyo nani. I see someone by the name Alita.
Alita ni rafiki yangu, tunawasiliana tu Facebook.
Profesa.
Lucy.
Na?
Lucy.
Lucy.
Kwenye familia yenu kuna mtoto wa Lucy?
Ndio, alikuwa binamu yangu, alifariki.
Kwa nini alifariki?
Nilisikia tu ni kwamba ilikuwa ni kama kifafa cha mimba.
Kifafa cha mimba.
Ndio.
Una mtoto?
Ndio, ninao.
Wangapi?
Wanne.
Sogea hapa. I'm teaching. Mimi sitabiri. I'm teaching. Mnasikia ninachokiongea sasa hivi eh? Ninachokiongea sasa hivi. Mungu ananiambia anakwenda kuinua. Unasikia? Unasikia the same part eh? Mungu ananiambia anakwenda kuinua. Kwa sababu ninaona umevaa kaunda nyeusi nzuri sana. Na nakuona Dodoma kwenye moja meeting kubwa sana. Na hiyo ni miaka ya mbele. Lakini naona wanakuita waziri. Waziri.
I connect I receive.
Eh? Alafu ninaona those years wanakuita waziri, unahudhuria mikutano na vikao vya watu waliovaa nguo za kijani.
Kweli mimi ni mwana CCM.
Okay, humu ndani kuna wana CCM wengi. Why? Wewe ni mwana CCM kivipi? Tell us.
Mimi nimekuwa kwenye michakato ya kisiasa tangu 2015, lakini nimekuwa sifanikiwi.
Uliwahi kuthubutu kugombea kitu chochote?
Nimegombea udiwani 2015 na nimegombea ubunge 2020.
Huyu jamaa alipaswa kuwa ameshakuwa waziri. Imagine. Yes, ungekuwa waziri.
Saidie baba.
Lakini Mungu anasema hivi, anakwenda kurestore hiyo ahadi tena. Ila tunampa condition, akiwa waziri asitusahau. Si ndio? Tunakuuliza mara mbili mbili, ukiwa waziri utatusahau au utatusahau?
Siwezi kukusahau baba.
Kabisa.
Mungu anisaidie.
Simama kanisa, simama. Nyosha mkono kwake. Simama hapa. Niangalie mimi hapa. Nyosha mkono kwa huyo mtu. Sikiliza, sisi tuna mamlaka ya kuweka mpaka wafalme. Yaani tuna uwezo wa kuambia utakuwa rais na ukawa rais. Nilikuwa naambia mtu mmoja kwa story moja, Benson Idahosa alikutana na Dangote mnayemfahamu leo. Akamwambia, wewe katika watu wawili Afrika utakuwa matajiri wa kwanza. You'll be among. Miaka ya 70 na kitu kwa miaka ngapi? Leo mnasikia Dangote mnadhani alisimikwa na a man of God. Na sisi tunamsimika kwenye waziri today. Ngoja nikwambie. Hivi unadhani tungekuwa na waziri mkanisani tungeteseka? Hivi unaelewa vizuri? Yaani nafasi ya waziri inaweza ikashinda maombi yako ya siku 40. Wewe umefunga naomba siku 40 Mungu akupe kiwanja cha kanisa. Una waziri wa ardhi. Hivi unaelewa vizuri lakini? Waziri wa ardhi akiwa hapa anasema heka 30 ziacheni kwa ajili ya kanisa la HM. Bwana asifiwe sana. Na ndio huyo anaelekea huko. Sawa. So kuna mambo mengine, ombea Mungu azalishe mawaziri kanisani. Tutaacha kuumia. Tunafunga sometime mpaka tunapata vidonda vya nini? Kwa sababu hatuna nani? Waziri. Waziri angekuwa hapa tusingekuwa hivi. Umenisikia? Sasa tunamsimika today. Sema kanisa kwa jina la Yesu. Kama Bwana alivyotamka. Unaitwa Bwana nani?
Na Ali Msanga.
Unaitwa nani? Sema tunaandika jina la Ali Msanga
Tunaandika jina la Ali Msanga katika anga la Tanzania, Katika ardhi ya Tanzania.
katika anga la Tanzania, katika ardhi ya Tanzania. Tunakwenda katika ardhi ya Dodoma,
Tunakwenda katika ardhi ya Dodoma, hapa bungeni
hapa bungeni tunaliandika hili jina la Ali Msanga
tunaliandika hili jina la Ali Msanga katika watu
katika watu watakaofanikiwa kukalia hivi viti, jina hili nalo litakuwemo.
watakaofanikiwa kukalia hiki kiti, Jina hili litakuwa.
Na katika watu watakaofanikiwa kuingia kwenye kabineti ya mawaziri, jina Ali Msanga na lenyewe linakuwemo.
Na katika watu watakaofanikiwa kuingia katika kabineti ya jina Ali Msanga Na lenyewe
Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Simama, imekuwa. Sasa unisikilize. Kaa, kanisa kaa. Sasa unisikilize. Utatoka popote ulipo, I don't know unakaa wapi. Utakwenda all the way mpaka, I don't know, sijui Tukuyu iko wapi? Mbeya. Utakwenda na hii Mtwara. Utakwenda mikoa ya kusini, kaa kwa siku 21 eneo ulikosomea ama ulikozaliwa. Siku ngapi?
7.
Be there. Alafu ukiwa kule, make sure unatembelea maeneo yafuatayo. Hospitali zote unazozifahamu ziko maeneo hayo. Kuna wanasema wanasikiliza, zingine sikwambii, nitakwambia personal, sawa? Ukiwa hapo utafanya nitakwambia. Alafu tafuta wazee wote wa huo mji. Ongea nao. Make sure you bless them.
Amen.
Unisikia rafiki yangu? Na uhakikishe wanasema ubarikiwe mwanetu. Make sure. Mnasikia the condition part, eh? Ile ya kwanza umeomba, kuandika jina, fine, the same part. Aya naomba sipofanya, ana lose the promise. Make sure wazee wote unakutana nao. Sawa? Alafu kuna mwanamke ambaye alikuwa na kufinance kwenye siasa. Unamkumbuka? Kwenye mchakato wako wa kupiga kampeni, naona kuna mwanamke ambaye alikuwa anakutia moyo sana.
Alikuwa anaitwa Apronia sana.
Yes, yuko wapi mwanamke?
Yupo Njombe.
Yuko vizuri vizuri.
Ndio.
Fine. Make sure unakutana huyo mtu, sawa? Kwa sababu kuna kitu akikwenda sawa.
Ni kweli.
Kataka kuweka mbali.
Ni kweli.
Usiogope hata kupiga magoti kwake. Unajua unapotafuta kiti cha ufalme, better you be mjinga mjinga. Usilete pride wala kiburi. Mungu anaambia kwamba ni baada ya kumess up na huyo mama, ali cut off stream yako ya utawala. Muombe msamaha. Alafu msamaha wa mkono tupu sio mzuri. Nenda na kitu fulani afurahi.
Amen.
Sawa?
Amen.
Baada ya hapo kuna kitu kitaanza kukufukuza wewe. Yaani wewe ukitafuti kinakutafuta wewe.
Amen.
Na usituangushe, uwe mwenye bidii. Gombea, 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 gombea. Don't give up.
Amen.
Sawa? Na kila panapokuwa na mkutano, I don't know wa siasa, Tunduma, ni Tunduma?
Ni Makete.
Be there. Alafu usiwe mchoyo. Be a giver. Baada ya hapo kuna namna utaanza kuitwa.
Amen.
Kakae kwanza, pigie Yesu makofi sana. Hallelujah.
This is Heavenly Image Manifest, impacting your spiritual realities and make them happen in your daily life. Ephesians 1 verse 3.